Ahmedi Ali aamua kuelezea ama kutoa sababu iliyompelekea yeye kumwaga machozi pale Manungu Stadium Morogoro katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mnyama Simba alipoteza kwa mabao ya takriban 2-1. Kimsingi via luninga ama kamera za Azam TV ziliweza kumulika msemaji huyo na kubaini ya kwamba alikuwa anamwaga machozi hapo mara baada ya mchezo huo kutamatika. Sasa ameeleza ni kwa nini hasa alikuwa analia na nani ambaye alikuwa anamlilia. Hapana shaka ameeleza kwamba ambayo alikuwa anaililia ni Simba Sports Club, lakini aliyokuwa anawalilia zaidi ni mashabiki wa Simba ambao mara nyingi amekuwa akiwaambia na akiwapa matumaini makubwa juu ya uwezo wa klabu ya Simba na namna ambavyo malengo yao yalivyo katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa target yao kubwa ni kuhakikisha wanafanya vizuri, target yao kubwa ni kuhakikisha wanafanya vizuri kwa kweli, ili pengine kuweza kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Na huyo ni Ahmedi Ali. Na mara baada ya mchezo kutamatika, alihisi kama ndoto za wao kuweza kufuzu, ndoto za wao pengine kuweza kufika mbali katika michuano ya ligi kuu, pengine kumaliza kuwa mabingwa. Anaona kama ndoto hiyo imefika tamati na hakuna tena uwezekano pengine kwa namna moja ama nyingine wa wao kuwa mabingwa. Na ameeleza hayo mara tu baada ya kuulizwa maswali ya mfululizo na waandishi wa habari, wengi wakimuuliza ya kwamba sasa kama ni anaona Simba Sports Club haina nafasi tena ya kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, ni nini hasa ambacho pengine Simba inatakiwa kukifanya katika wakati huu? Yeye alielezea kwa kifupi pengine na kwa ufafanuzi wa hali ya juu sana kwa kusema kwamba ni consistency pekee, ni mwendelezo wa ubora ambao unatakiwa ufanyike pale maeneo ya Msimbazi. Kila mchezaji anatakiwa ajitume kwa 100% ili pengine kuweza kudharisha matokeo positive ambayo yatakuwa yanawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupiga hatua hii kubwa katika michuano hiyo ya ligi kuu. Na amezungumzia juu ya namna ligi ilivyo, anasema kwamba ligi ni marathon, ligi ni marathon na wala usimcheki aliyepo nyuma, muda wote na saa yoyote aliyepo mbele anaweza akadondoka na akapitwa, na of course hiyo ndio principle ya michuano ya ligi kuu jinsi ilivyo leo. Anaizungumzia Yanga kwa kama ni kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ana michezo mingapi? Ana michezo mingi kweli kweli, ambayo pengine katika michezo hiyo mingi ambayo yuko nayo anaweza kutoa sare, lakini pia anaweza kufungwa na wapinzani wake na wao wakapata nafasi ya kuwa kwenye sehemu nzuri na pengine kumaliza wakiwa mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Hayo ni maneno ya Ahmedi Ali, huyo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, wa klabu ya Simba, akizungumza mengi kwa machungu. Pengine wakati mwingine unaweza kumuonea huruma kweli kweli, lakini ni mmoja kati ya wasemaji ambao wanakera sana pindi ambapo Simba inafanya vizuri. Kumbukwe Simba Sports Club ilishawahi kumchakaza vikali hapa Jwaneng Galaxy kwa mabao 6-0, kitu ambacho alikifanya kilikuwa ni kitu ambacho kiliweza kuwafungua watu wengi sana midomo. Wengi walifurahi, wengi walicheka, lakini pia wengi walihuzika kwa maneno yake makali ambayo alikuwa anayazungumza.